Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mashabiki wa timu ya Simba tarehe 23 mwezi wa kwanza wamefanikiwa kuzindua tawi la mashabiki katika mji wa Mafinga. Akizungumza katika uzinduzi wa tawi, kaimu mkurugenzi wa mashabiki na wanachama wa timu ya Simba Hamisi Kisiwa amepongeza kufanikiwa kwa uzinduzi wa tawi la Mafinga.
Kwa hakika nimefarijika sana na ujio huu. Tumefungua tawi lina mashabiki wengi, na nadhani hili ndio tawi lenye mashabiki wengi kuliko wote hapa Tanzania. Takriban kuna mashabiki 143. Ni rekodi. Nadhani lingine linalofuata ni la Misenyi, lakini hili lina mashabiki wengi. Kama mlivyoshuhudia, mashabiki wengi wamejitokeza, mashabiki walijitokeza pamoja na wanachama, viongozi wa serikali, viongozi wa matawi mengine ya kutoka Iringa, wanachama wa Yanga, viongozi wa tawi wa hapa la Yanga. Kwa hakika tafrija ilikuwa nzuri.
Kabla ya uzinduzi wa tawi, wanachama na mashabiki wa timu ya Simba walifika katika hospitali ya Mafinga kwa lengo la kuwafariji wagonjwa na kuwapatia mahitaji mbalimbali. Akizungumza kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya Mafinga, Zula Mkumba ambaye ni muuguzi katika hospitali hiyo amewashukuru wanachama wa tawi la Simba Mafinga na kuwaomba wasisite kujitolea kwa wakati mwingine.
Hizi. Kwa majina naitwa Zura Mkumba, ni muuguzi Mafinga hospitali na kwa saizi ni in charge au supervisor. Kwa niaba ya uongozi wa Mafinga hospitali, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa tawi la Simba Mafinga kwa upendo wenu mlioonyesha kuja kusalimia wagonjwa na kuwapa pole. Tunashukuru sana sana, Mungu awaongezee mlipotoa, na tunaomba siku nyingine mje mfanye vitu vikubwa zaidi ya hivi. Mwisho nawatakia kila la heri katika mechi ili mje mchukue ubingwa. Karibuni sana.
Kwa jina naitwa Peres Emson Kimbawala. Tunashukuru kwa wanasimba kwa kuja kututembelea wodi la wazazi. Na tunaomba wadau wa timu nyingine waweze kututembelea katika wodi la wazazi. Tunaombea wanasimba wafikie malengo waliojipangia katika timu hii ya Simba.
Kwa jina naitwa Salome Mkakanzi, nimetokea msitu Sauhili. Nawashukuruni sana, yaani Mungu awabariki sana, muendelee na ujumbe huo huo.
Mwenyekiti wa tawi ametoa wito kwa mashabiki na wanachama kujiunga katika tawi hilo ili waweze kutambulika, kwani katika tawi kuna kusaidiana na kupeana ushirikiano katika mambo ya kijamii.
Wito wangu kwa mashabiki ambao hawajajiunga kupitia hili ambalo tumelifanya, kwamba sisi Simba Sport Club ni familia na tunasaidiana, tunashirikiana katika mambo mbalimbali, sio mpira tu, sio kushabikia mpira, isipokuwa kuna matatizo binadamu sisi tuna mambo mengi, kuna ugonjwa, kuna sherehe, tunashirikishana na tunachangishana na tunafanya kwa umoja kama familia. Kwa hiyo na waasa wanachama na mashabiki wengine ambao wamekaa pembeni wajiunge katika tawi hili la Mafinga, waliopo Mafinga wajiunge na wawe na wafungue akaunti zao, wawe na kadi ambazo zina moja kwa moja zinawatambulisha katika tawi kuwa wao ni wanachama hai, sio wanachama mashabiki wa kushangilia tu, lakini mambo ya kijamii hatushirikishani.
Alama Online TV tulipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba. Ndugu Robert Sina pamoja na mashabiki wengine walizungumza hisia zao.
Leo ni siku ya uzinduzi rasmi wa tawi letu. Basi wanasimba tumeona tufanye tendo la kijamii, kujumuika pamoja, kuja hospitali ya Mafinga, kuja kuwaona wagonjwa, kuwafariji na kuwapa pole. Pia tumekuja na zawadi mbalimbali kwa wagonjwa. Lengo kubwa ni kuonyesha jamii kwamba tuko pamoja, pamoja tunasherehekea tu masuala ya kimpira, lakini tuko karibu na jamii kama washabiki wa Simba. Rai yetu basi kwa wanachama wapenzi wa Simba wote, tuwe tunajitoa kwa pamoja katika shughuli za kijamii kama hivi tulivyofanya leo.
Nimefurahi tumemaliza sherehe yetu ya uzinduzi vizuri bila tatizo, na kwa hali niliyoiona tawi letu litaenda mbali sana, na nafurahi hali hii kutokea. Kwa wanachama ambao hawajajiunga, na washauri waje kujiunga, kwani hili tawi kama ambavyo ameeleza katibu pale lina mambo mengi ukiachana na mpira, kuna kusaidiana katika matatizo ya kifamilia, kuna kuwa familia kama ndugu tunakuwa pamoja. Pia kama ambavyo umeona Hii shughuli tuliyoifanya tunaweza kutufanya kuwa pamoja kama familia pia, na unaweza ukasahau stress zingine za hapa na pale. Sisi kama vijana ni jambo zuri sana, na kwa staili walioiona huku najua watakuwa wamepata mwitikio, na sina shaka kwamba baada ya tukio hili wanachama wengi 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 watakuja kujiunga na tawi letu la Mafinga.
Naitwa Juma Rajabu Kitegulo almaarufu Mlugulu Halisi, ni katibu wa tawi la Wekundu wa Mashine Tatu Iringa mjini, tunaita Kariakoo ndogo. Nimefurahishwa kwanza na tukio la leo, uzinduzi wa tawi la Mafinga Iringa mjini. Mimi kama mgeni mwalikwa, nimejifunza vitu vingi. Kwanza mshikamano walokuwa nao, nimependezwa nao. Pia hamasa iliyokuwepo ndani ya Mafinga mjini nimefurahishwa nayo. Pia hata uzinduzi wao wa tawi inaonekana umezinduliwa, yani sijawahi kuona uzinduzi wa tawi kama hili. Yani ndo mara ya kwanza nashuhudia. Kwa hiyo nimejifunza nayo pia, hata sisi tunapoanza mchakato wetu wa kuzindua tawi tuwe na hamasa kama hii pia.
Nini mtazamo wako sasa kwa wanachama ambao hawajiungi kwenye matawi?
Mtazamo wangu kwa wanachama ambao hawajiungi kwenye tawi wahamasike zaidi. Matawi ndo haya, wajiunge na sio waipende Simba wakiwa ndani. Wa hapa ndo pa kujitokeza na hapa ndo pa kujitambulisha zaidi.
Simba tunaelekea kwenye michuano ya kimataifa, na mtazamo gani?
Mtazamo wangu ni ushindi tu. Na naamini kwa usajili tuliofanya na hamasa iliyokuwepo ndani ya klabu ya Simba Sports Club na wanachama tunavyojitokeza ndani ya uwanja wa Taifa, hata nje baadhi wanaenda kuipa sapoti, tuna uhakika wa kushinda kwa sababu kikosi ni kipana na wachezaji wanaongezeka na wanajuhudi na wamekuja na hamasa pia. Watajifunza mengi wachezaji waliokuwepo ambao hawapati nafasi, kwa wale ambao waliosajiliwa nao wajifunze mengi, kwa nini mimi sipati nafasi na huyu kaja kwa ajili ya mimi sipati nafasi, nijiongeze bidii nimshinde huyu ambao mpinzani aliyokuja, nami niwe ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na first 11 ya kocha.
Utani wa jadi baina ya timu hizo mbili ni sehemu ya kuongeza msisimko. Kwa niaba ya mashabiki wa Yanga, mwenyekiti wa tawi la Yanga Mafinga, Gift Skauka Mochanga, amepongeza mafanikio ya timu ya Simba mara tatu mfululizo na kufanikiwa kutinga hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Lakini chukua nafasi hii mwenyekiti kuwapongeza sana, moja kwa kuwa mabingwa mara tatu mfululizo, nawapongeza sana. Lakini pia niwapongeze sana timu ya Simba kwa kuingia hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Sisi kama wanayanga tunawatakia mafanikio ili muweze kwenda hatua nyingine zaidi. Ingawa Simba ikishinda Tanzania inakuwa imefanya nini? Imeshinda. Lakini Simba ikifungwa inakuwa imefungwa Simba. Kwa hiyo nawapongeza sana na tunawatakia heri kwa niaba ya tawi la Yanga Mafinga, tunawatakia heri ili muweze kufika robo finali, nusu finali, hatimaye kombe la Afrika liweze kuja tena Mafinga kutambulishwa kwa wana Simba Mafinga, matajiri wa Mafinga. Nisichukue muda mrefu na mimi kama mwenyekiti sasa wa chama cha mpira wilaya Mufindi naomba niseme yafuatayo kwamba yale malengo ambayo yamezungumzwa kwenye risala na yatimie, ili ushabiki wa mpira usionekane ni aina ya uhuni. Ushabiki wa mpira ubadilishwe kwenda kwenye mambo ya kijamii na mambo ya kiuchumi. Baada ya kusema hayo, daima mbele, daima mbele, matajiri wa Mafinga oye!
Nyuma mwiko, nyuma mwiko.
Asante sana.
Shukrani kwa kuwa nasi, usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kwa jina la Alama Online TV.